Baada ya kuona namna ya kudeclare variable na kuinitialize variable, sasa hebu tuangalie kuhusiana na data type. Katika variable tulipata kuona ya kuinitialize, kudeclare variable ni lazima uweze kuandika data type. Sasa katika video hii tutaangalia baadhi ya data type ambazo tutazitumia mara nyingi zaidi katika masomo yetu haya ya C++ hapa Swahili Computer Learning Center. Na variable ya kwanza kabisa au data type ya kwanza kabisa ambayo nitaanza nayo ni character ambayo inaandikwa char, yani CHAR kwa herufi ndogo. Hapa nina declare variable ya grade na hapa nitaweka value yake sawasawa na A. Hii character yenyewe ina uwezo wa kubeba value moja, character moja tu, yani kwamba inaweza ikawa ni A, B, C, D na kuendelea, lakini ni moja tu. Na baada ya hapo, hebu tuangalie kuhusiana na string. Na string hii nitaipa story, yani hii variable story. String ni data type ambayo inaweza kuhold hizi character zaidi ya moja, yani ina uwezo wa kubeba maelezo. Kwa ina maana katika maelezo hapa nitaandika Swahili Computer Learning Center. Ina uwezo wa kubeba character nyingi zaidi. Learning Center. Yep. Kwa hiyo kama tulivyo unavyoweza kuona hapo ni kwamba hii data type ya string inabeba maelezo yote haya ya Swahili Computer Learning Center. Yenyewe iko maalum kabisa kwa ajili ya kubeba more than one character au character zaidi ya moja, maelezo au kwa maana nyingine. Lakini baada ya hapo nitakuja ku declare variable nyingine kwa kutumia data type ya int. Hii int yenyewe ni mahususi kabisa kwa ajili ya number integers, na kwamba hapa tutatumia namba nzima tu na wala zisizo na desimali. Kwa hiyo hapa kwenye 45 endapo nikiweka 45 desimali kitu fulani itakuwa nimekosea na kwamba hii variable yangu haitaweza kufanya kazi. Ili uweze kutumia desimali, kuna aina mbili za data type ambazo tutaweza kuzitumia. Kuna double na float. Double na float. Nipige enter hapa ya. Hii double na float ni data type ambazo zinahusika katika masuala mazima ya desimali, na kwamba utofauti wa double na float ni kwamba double ina uwezo wa kubeba desimali nyingi zaidi kuliko float. Kwa hiyo hapa kwa mfano hapa nitaipa hii double variable ya GPA, niipe GPA. Kwa hiyo hapa endapo tuki initialize value tutaweka labda 4.5. Lakini pia ukija hapa kwenye float nayo tuki initialize kwa mfano tuipe GP, nayo tuite GPA, nayo tuipe labda 2.3, na kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba utofauti wa double na float ni kwamba float ina uwezo mdogo wa kubeba decimal places nyingi ukilinganisha na double. Kwa hiyo tutatumia zaidi double. Nitaifuta hii float hapa kwa maana tutatumia mara chache sana. Tuangalie aina nyingine ya data type ambayo hii inaitwa boolean. Ngoja tupige enter hapa. Boolean ambayo hii kifupi chake ni bool. Kwa utaandika bool. Hii yenyewe inahusika zaidi na zile binary true or false. Kwa hiyo hapa hii boolean data type nita declare variable ambayo hii variable nitaita is it, then sawa sawa nitaipa value kwamba ni true. Na siku zote aina ya value ambazo zinawekwa kwenye hii bool au hii data type ya boolean ni true na false tu peke yake, kwamba either true au false. Na kama watu ambao washawahi kupitia au ushawahi kusoma kuhusiana na binary numbers, utakuwa unafahamu kuhusiana na zeros and one, true and false. Yep. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa ufupi kabisa, hiyo ni kuhusiana na variable.